Resolutions.
Siku chache tu baada ya baraza la magavana kusitisha shughuli za kaunti kutokana na mzozo wa ugawaji wa mapato kati ya maseneta na wabunge, naibu wa rais William Ruto sasa anasema suluhu mwafaka itafikiwa kati ya serikali kuu na zile za kaunti kuhusiana na ugawaji wa mapato ili kuhakikisha kuwa mfumo wa ugatuzi umeimarishwa. Akizungumza katika kanisa moja kaunti ya Nakuru, naibu rais akionekana kumwelekezea kidole cha lawama mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffee Oparanya, akitaja kuwa alipuuzilia mbali mawaidha yake.
Mambo ya ugavi wa pesa tumalizie kwa kamati ya IBEC. Yeye akanieleza ako na mbinu nyingine. Sasa unaona sasa imeleta balaa. Sasa hiyo mbinu nyingine, na mimi nilimpatia tu advice.
Ruto sasa anasisitiza kuwa suluhu ingepatikana tu kupitia mkao wa baraza la serikali kuu na zile za kaunti kuhusu bajeti na uchumi IBEC lililoongozwa na naibu rais kabla ya kusomwa kwa bajeti.
And I think going forward, I will advise the Council of Governors to work with us using the structures that exist so that we can, in a very smooth way, manage devolution. But I agree that we have already given our position, the position that was given by the President, that National Assembly and Senate must agree on the figures that we have fronted so that we can conclude that matter and proceed with matters of development in our nation.
Ruto sasa anasema kuwa suluhu ni kusubiri maseneta na wabunge wanaotafuta mwafaka wa fedha za serikali kutoa mwelekeo.
Ingawaje inasemekana maji ikishamwagika haiwezi kuzoleka, lakini I think it's a lesson that going into the future we must use the structures that have been set up for the management of devolution so that we can create agreement and consensus on matters that involve sharing of revenue or indeed any other matter.
My prayer and my request to you, and by extension also to the President, is that this is a matter that can be solved within and among yourselves. Tell us how you want us to go, and a country will be able to move forward. We were elected to offer solutions, and I believe it is within our capacity to be able to do that. So
Tayari baraza la magavana liliwakilisha kesi kotini kufuatia kucheleweshwa kwa pesa za kaunti, huku wakilitaka bunge kuongeza fedha hizo ili kukimu majukumu ya kuwahudumia Wakenya. Angela Cheror, K24 Wikendi.